Shukuru Mungu kwa kuweza kufika salama Tabora. Tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, mechi ni ngumu siku zote wanapocheza na timu kama ya Tabora inakuwa ni mechi ngumu. Tumewaangalia game zao nyingi, ni timu ambayo kiukweli iko vizuri sana. Kwa hiyo haitakuwa mechi rahisi. Kwa hiyo sisi tumekuja tukijiandaa kujua tunakuja kucheza miongoni mwa timu moja ngumu. Kwa hiyo tuko vizuri pamoja na ugumu wao watakaokuwa nao, tuhakikishe tunapata matokeo kwenye mchezo wa kesho, kwani ni muhimu pointi tatu kwetu.
Coach, pamoja na uchovu wa safari ya jana, almost kilomita 425 kutoka Kigoma mpaka mkoani Tabora, na kwenda kucheza mchezo mwingine mgumu katika uwanja wa ugenini. Tahadhari yenu kuelekea katika mchezo huo dhidi ya timu ambayo imepumzika kwa muda mrefu haijacheza mchezo wote wa kimashindano mpaka hivi sasa ni ipi?
Kweli tulilijua hilo mapema na tulijua tutakuwa tuna safari ya namna hiyo. Tunakuja kwa tahadhari kubwa, na tunaipa umuhimu mkubwa sana mchezo wa kesho. Kama nilivyosema, tunajua ni timu moja ngumu katika ligi, pamoja na ugumu wao tumejiandaa kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Karibu.
Asante coach. Tazama kikosi cha Simba kina maingizo mengi mapya, lakini mpangilio wa mechi baada ya siku mbili siku tatu mnacheza, pengine hii kwa nyinyi kama benchi la ufundi inawaathiri kiasi gani kwenye mbio za ubingwa?
Nafikiri hakuna mwalimu ambaye atafurahia kwa ratiba the way ilivyo, na sio sisi kwetu pekee yetu, nafikiri ni kwa kila timu iko hivyo. Kila baada ya siku mbili unacheza mechi, kwa hiyo ni lazima uwe na kikosi ambacho kipana na uweze kurotate. Hilo tunalijua hilo na tumejiandaa kwa hilo, kwa sababu lipo na lazima tuliface. Tuko tayari kwa michezo yote ambayo tumepangiwa hivyo.
Asante. Sasa nyingine mnakwenda kucheza na Tabora United, timu ambayo inaonekana uwanja wa nyumbani ni timu ngumu sana kupata matokeo. Kuanzia kocha ambaye Ali Hassan Mwinyi. Hii kwenu ninyi mmeichukulia kwa uzito wa kiwango kipi?
Nafikiri hakuna timu rahisi ambayo inacheza nyumbani. Siku zote anayecheza nyumbani anakuwa mgumu. Hata tumetoka kucheza mechi ya Kigoma ilikuwa ni ngumu vile vile. Tunajua ugumu wa mechi hiyo utakuwa namna gani. Tumejipanga pamoja na ugumu huo tupate matokeo kwenye mchezo wa kesho. Karibu.
Kocha, tungependa kufahamu kuhusiana na hali za wachezaji ambao hawakuhusika kwenye michezo iliyopita ikiwemo Fabrice Ngoma, lakini pia Ali Salim goalkeeper, lakini jana pia tuliambiwa Leandre Somba Onana pia hali yake haikuwa sawa. Tungependa kufahamu kuelekea mchezo wa kesho hali zao, watakuwepo kwenye mchezo au itategemeana na plani ya mwalimu?
Nafikiri mpaka sasa Onana kaanza mazoezi mepesi mepesi, hajakuwa vizuri. Ali Salim bado anaendelea na anauma na hajaungana na timu. Fabrice Ngoma tunategemea kuungana na timu leo kwa hiyo swala la kucheza la kutokucheza ni swala la benchi la ufundi katika mechi ya kesho.